Sana.
Haya basi, Likoni hamjambo? Likoni assalamu alaikum. Likoni, Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono, kwa nione kwa mikono. Likoni, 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 Likoni. Basi nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! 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 UDA! Tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Kwanza ndugu zangu watu wa Likoni, mimi nimefurahi sana kufika Likoni siku ya leo. Nimekuja Likoni hii mara nyingi. Nilikuja hapa Caltex nikafanya harambee ya watoto wenu waende wakasomea udaktari. Nimekuja Likoni nikapanga mambo milioni 600 ya mambo ya maji ya watu wa Likoni. Nimekuja hapa Likoni na mbunge wenu wa zamani tukapanga mambo ya stima ya watu wa Likoni. Nimekuja hapa Likoni wakati tulikuwa tunaongea mambo ya Waitiki, ndio kila mtu katika Likoni hii apate hati miliki, hata zile zimesalia. Mimi nataka niwahakikishie, hiyo ni ahadi yetu ya kwamba kila mtu Likoni ambaye alikuwa anaishi kwa shamba hiyo atapatiwa hati miliki yake, ndio sote tuweze kutembea pamoja, kila mtu akiwa na hati miliki yake. Watu wa Likoni tunaelewana? Niliwaahidi ya kwamba tutawajengea Technical Training College ya pili hapa Mombasa na tutajenga hapa Likoni. Hiyo Technical Training College tumeweka shilingi milioni 100, saa hizi inaendelea kujengwa, na waahidi ya kwamba kabla ya mwaka ujao tutakuwa na Technical Training College. Watoto wa hapa Likoni wataenda kusoma ufundi na teknolojia, na tayari tumeweka pesa ya basari ya watoto wenu kwenda kusomea ufundi na teknolojia TTI ya hawa watu wa Likoni. Likoni tunaelewana? Tuko pamoja? Mimi si mtu ya kitendawili, mtanisamehe. Mimi ni mtu wa kazi. Tuko pamoja? Tunaelewana? Na leo nimefika hapa ili tukubaliane. Sawa sawa Likoni? Leo nimefika hapa ili tukubaliane. Mambo haya mengi tumeyajenga. Hata barabara ya kuunganisha Likoni na Mombasa kutoka hapa Kibundani teremuke mpaka kupitia Dongo Kundu iende mpaka Mwache kupitia hapa Mteza hapa chini. Hiyo barabara tutajenga, tutajenga pia daraja ndio muweze kuvuka ng'ambo ile kwa njia ya urahisi. Hiyo pahali tumeweka pesa ya serikali bilioni 20 tayari ya kujenga hiyo barabara yenu. Watu wa Likoni tunaelewana? Tuko pamoja? Hapa juu sasa tumeweka tena pesa bilioni 1 ya kujenga chuo ya mambo ya port na marine logistics, tuhakikisha kwamba vijana wa sehemu hii ya pwani wanapata ujuzi kwa mambo ya port na kwa mambo ya marine technology na logistics, ndio tuweze kupanua port ya Mombasa na port ya Lamu, tuweze kuhakikisha kwamba Kenya yetu inapiga hatua ya kwenda mbele. Tuko pamoja watu wa Likoni? Tuko pamoja? Haya mambo yote tumepanga, mengine tumeyatekeleza, lakini Mimi nasimama hapa Likoni na nataka munisikize kwa makini. Tunaelewana ndugu zangu? Mbali na kazi hizi zote tumefanya, ya maji, ya barabara, ya TTI, ya hizo zingine za kanisa, lakini bado tuko na changamoto kubwa katika taifa letu la Kenya. Na changamoto hiyo kubwa ni vijana wa taifa letu la Kenya wako na certificate, wako na diploma, wako na degree, lakini hawana ajira, kazi hakuna. Hiyo ni changamoto kubwa sana, na tulikuwa tumeweka mipango kwa mambo ya Big Four. Tukasema tuweke mambo ya housing, universal health coverage, mambo ya kilimo, mambo ya manufacturing, ndio hawa vijana wapate ajira. Lakini wengine wakakuja wakatuambia ati hiyo sio kazi ya priority. Wakatuambia tubadilishe katiba kwanza. Wakatuletea mambo ya BBI, wakaongeza juu yake mambo ya rege, ati tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka ya viongozi, tuongeze vyeo ya viongozi, ati vijana wa Kenya wangojee. Nyinyi mnakubali hiyo story? Mnakubali hiyo mpango? Mimi nawaambia wale tunashindana na wao, my friends, tafadhali tuwe ni watu wa huruma na heshima. Kabla hatujabadilisha katiba, ati mupate mamlaka zaidi, ati mukawane mambo ya vyeo zaidi, ngojeni kwanza tubadilishe uchumi, ndio watoto wetu hawa wapate nafasi ya ajira, wajisimamie. Vijana wa Likoni muko? Vijana wa Likoni muko? Sisikii sauti ya vijana wa Likoni muko? Sikizeni vijana wa Likoni, nataka munisikize kwa makini. Sawa sawa. Sisi tunasema wacha mambo ya kubadilisha katiba, ati mamlaka viongozi wajiongezee, ati tuongeze vyeo ya viongozi. Wacheni hiyo kwanza, ngojeni tubadilishe uchumi, hawa vijana tuwapangie ajira. Ngojeni tubadilishe uchumi, ndio hawa kina mama na wazee, mama mboga, wale wa biashara ndogo ndogo, wa micro na small na medium enterprises, tuwapangie vile watapata pesa ya kuinua biashara zao kwanza. Hawa wafanyabiashara wengi wadogo wanaumizwa na jua, wanapigwa na mvua, wanahangaishwa na askari, Shylock wamewahangaisha, na vile vile Fuliza imewapeleka kwa CRB. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Wananchi wengi, na ndio mimi nataka niseme, niwaambie hawa viongozi, jameni, kabla hamjaongea mambo ya Prime Minister na wabunge, ngoja kwanza tuongee mambo ya mama mboga na Fuliza ambayo imewahangaisha. Wananchi wengi, wafanyabiashara wadogo wadogo, hawana mahali ya kukopa pesa. Yule Shylock analipisha 10% per day. Yule Fuliza analipisha 6% per day. Hakuna biashara inaweza kufanyika kama unalipa riba ya 3000% per year. Haiwezekani. Hata kama unauza dawa ya kulevya haiwezekani. So tunasema hivi, nyinyi mnanielewa jameni, watu wa Mombasa? Tunasema kabla hatujaendesha biashara ingine yoyote, hii serikali siyo serikali ya viongozi. Tunataka kupindua maneno, tuanze na mambo ya wananchi kabla hatujasema mambo ya viongozi. Watu wa Likoni, mnakubaliana na mimi? Mnakubaliana? Nataka nijue kutoka kwa watu wa Likoni, mnataka tubadilishe katiba kwanza ama tubadilishe uchumi kwanza? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi, nione kwa mikono. Wale wanasema tubadilishe uchumi. Bwana.
Hawa wadosi watupatie break. Ngojeni kwanza tubadilishe uchumi. Watoto wetu wanahangaika, wako na certificate, wako na madiploma, wako na madigrii, lakini wameingia kwa uhalifu. Wengine wanahangaika na madawa, sio makosa yao, hawana ajira. Sijui kama tunaelewana my friends. Ndio mnaona hawa watu wakati walilete mambo ya BBI, mimi niliwakataza. Niliwaambia waacheni mambo ya kubadilisha katiba, ngojeni kwanza tubadilishe uchumi, watoto wetu wanahangaika. Sijui kama tunakubaliana watu wa Likoni, tuko pamoja? Nikawaambia waacheni rege na BBI, watu wanaumia, watu wamewekwa kwa CRB, wengine Fuliza wanawahangaisha, watu hawana njia ya kufanya biashara, biashara ya Wakenya wengi inaenda chini. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Nikawaambia ngojeni kwanza tusaidie wakulima, tuwapatie mbegu na mbolea, tuwainue wazalishe chakula zaidi, ili chakula ipatikane kwa bei nafuu, ili mkulima awe na pesa na pia consumer hapa mjini aweze kupata chakula kwa bei nafuu. Tunaelewana watu wa Likoni? Watu wengi wanalala njaa my friend. Watu wengi wanalala njaa. Ni lazima tuhakikishe ya kwamba tunazalisha chakula ya kutosha, ndio kila mtu aweze kujimudu, ajisimamie, apate chakula kwa bei nafuu, ndio tuweze kutembea pamoja kama Wakenya. Mimi nimekuja hapa Likoni kuwauliza maswali matatu. Sawa sawa. Swali ya kwanza, mimi nawauliza wa Likoni. Wanasema hawa wanataka kutugawanya. Walivunja chama ya Jubilee, wakavunja NASA, ati turudi kwa vyama ya kikabila. Sisi tunawaambia hawa mahasla wote wa Kenya hawana kabila, hawana dini, hawana rangi. Hawa mahasla ni wamoja, na tunasema sote tutaungana, sio kwa Jubilee ama ODM ama NASA, tunaungana kwa UDA. Mahali ya kazi ni kazi. Watu wa Likoni, nimekuja kuwauliza, mko tayari tuungane sisi zote ama mnataka tutengane? Mnasema tuungane? Mnasema tuungane? Hebu wale wanasema tuungane nione kwa mikono, wale wanasema tuungane. Tunaungana kwa chama ya UDA. Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! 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 UDA! Kazi ni kazi, UDA. Swali la pili, mimi nawauliza watu wa Mombasa na Likoni. Mimi nawauliza, mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Tunakubaliana tunabadilisha uchumi ndio watoto wetu wapate kazi kwanza, ndio wafanyabiashara wetu watoke kwa CRB na Fuliza, tuwapatie pesa ya kufanya biashara, ndio tumsaidie mkulima azalishe chakula, tupunguze gharama ya maisha kwa kila mtu kupata chakula kwa bei nafuu. Tunakubaliana? Hiyo ndio ajenda ya bottom up. Tuanze na watoto wetu walio chini wapate kazi, wale wakulima wa chini wapate pesa ya serikali wazalishe chakula zaidi, wale wafanye biashara wote wa chini tuwaondoe kwa Fuliza, tuwaondoe kwa Shylock, wawe na pesa ya kuinua biashara yao. Tunakubaliana ni bottom up ama mnasema trickle down ya handouts? Ni bottom up ama ni trickle down? Ni bottom up ama ni handouts? Watu wa bottom up nione, tuanze na watoto wetu, watu wa bottom up. Tumekubaliana? Tunakubaliana? Mimi nawaambia watu wa Mombasa, sisi tulijenga reli ya SGR, lakini hatukujenga reli ili kuwaweka umaskini watu wa Mombasa. Tulijenga reli ili kupanua operations ya port, ndio nafasi zipatikane nyingi maradufu hapa Mombasa. Lakini wakora na matapeli walienda wakatumia hiyo SGR ili kumasikinisha watu wa Mombasa. Mimi nawahakikishia mwaka ujao tutasahihisha na hawa wakora tutawaondoa na tutarudisha biashara ya watu wa Mombasa hapa Mombasa, kwa sababu ni haki yao. Tunaelewana watu wa Mombasa? Tunaelewana? Tulisema tunajenga SGR ili tulete mali kutoka kule Interland, kutoka Sudan na Uganda na sehemu zile zingine, tuweke ile Dongo Kundu hapa tuweze kujenga special economic zone ya processing ya mambo yetu yote kwa ile pillar yetu ya manufacturing, ndio tuhakikishe ya kwamba vijana zaidi wanaajiriwa hapa Mombasa. Lakini wakora walitumia hiyo opportunity wakabadilisha mambo, lakini tunawaambia chuma chao ki motoni. Mwaka ujao, miezi 9 ijayo, mambo tutaipindua na Mombasa hii itarudi kwa biashara. Kina mama watafanya biashara walikuwa wanafanya, na vijana watakuwa na kazi walikuwa nayo. Tunakubaliana watu wa Mombasa? Likoni tunakubaliana? Tutatembea pamoja. Mimi nasimama hapa mbele yenu, sawa sawa, nasimama hapa mbele yenu. Nyinyi watu wa Likoni mnajua mimi hapa nilifanya kampeni ya Raila Odinga 2007 katika ODM, nikamsukuma Raila Odinga mpaka akakuwa Prime Minister wa Kenya. Ni kweli ama si kweli? Nyinyi mnajua mimi nilifanya kampeni ya rafiki yangu Uhuru Kenyatta mpaka akakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Safari hii nimesema sifanyi ya Raila, sifanyi ya Uhuru, nafanya ya mama mboga, nafanya ya bodaboda, nafanya na huyu ambaye hana kazi, mpaka wao pia wapate haki yao katika taifa letu la Kenya. Nyinyi mnanielewa? Kuna makosa nikifanya hii ya hawa vijana ambao hawana kazi? Iko makosa? Nikifanya ya mama mboga iko makosa? Nikifanya ya huyu mfanyabiashara ameingia kwa CRB atoke, iko makosa? Lakini mnajua hawa wadosi wamenipangia, lakini hata ingawaje wamenipangia, wanakusanyana sijui wadosi 7, 8 ati wanapangia hustler. Na mimi nataka niwaambie watu wa Likoni, na mimi nimewapangia mbaya sana. Ala. Ala. Tuko pamoja? Yaani sasa hata nyinyi mkipima, hawa watu wanaweza kunishinda kweli hata mkipima? Yule babu wa kitendawili na mheshimu, lakini miaka imepita bwana. Huyu mwingine wa katikati watermelon hata hajielewi hii. Na hao wengine wa Cerelac hata hawajui nini inafanyika Kenya. Sasa hawa jamaa ndio tutashindana na wao. Hii jeshi yote hii ya mahustler watawezana na wao wale? Watatuweza? Watatuweza? Hebu nione jeshi ya mahustler ya Likoni, nione kwa mkono, nione kwa mkono. So mimi nawaambia hawa jamaa wajipange, ama namna gani? Kufikia sasa hawajui candidate wao ni nani. Kufikia sasa hawana sera. Kufikia sasa ni wana criticize tu ile bottom up, hawana chao. Kufikia sasa hawana chama. Kufikia sasa hawana mpango. Wale ni watu wa kushindana na sisi kweli? Wao na wao wa kushindana na movement hii yenye iko unstoppable. Tuko pamoja? Nasikizeni my friends, wacha niwaulize. Mtawasikia tu watakuja huku. Watakuja kuambia, oh, unajua ule William Ruto ni mkora, sijui William Ruto ni mwizi. Mimi nauliza nyinyi, Siku ile mimi nilifanya kampeni ya Raila, si walikuwa wanasema mimi ni mtu mzuri sana? Siku ile mimi nafanya kampeni ya Uhuru, si walikuwa wanasema mimi ni shujaa, mtu mzuri sana? Saa hii nimesema nisaidie hawa wanyonge, wanaanza kuniita majina ati mwizi, sijui mkora. Hawa watu wawache mchezo bwana, wakwende, wakwende, wapotee. Ama ni aje? Kwani saa ile nawafanyia wadosi, mimi ni mtu mzuri. Saa ile nimesema nifanyie hawa wadogo, wanasema mimi ni mtu mbaya. Si hawa watu ni matapeli? Wakwende kabisa, bure. So nawauliza kwa unyenyekevu watu wa Likoni, tuungane, tusikubali kugawanywa kwa makabila. Asikuambie mtu wewe ni Mjaluo, ati wewe ni Mkikuyu, ati wewe ni Mkamba. Hapana, sisi wote ni ndugu moja kama mahasla, watu wa taifa moja, na ni katika umoja wetu ndio tutaweza kukabiliana na changamoto za watoto wetu wasio na kazi wapate kazi. Ni katika umoja wetu tunaweza kuhakikisha ya kwamba wale wafanyabiashara wa chini wako na pesa ya kufanya biashara yao, wasisumbuliwe na mashailok na wasisumbuliwe na Fuliza na wasiingizwe kwa CRB waweze kuendesha biashara yao. Ni kwa umoja tunaweza kuwasaidia wakulima wazalishe chakula zaidi, ndio tupunguze gharama ya maisha kwa kupunguza gharama ya vyakula, kila mtu aweze kupata chakula kwa bei nafuu. Ni kwa umoja ndio tunaweza kupeleka taifa letu mbele. Mimi nawasihi kwa unyenyekevu, msikubali kugawanywa kikabila, msikubali chuki, msikubali migawanyiko. Tuungane ndio tutapata jawabu ya kupeleka taifa letu mbele. Watu wa Likoni, mnakubali tutaungana jameni? Likoni tutaungana? Hebu nione wala wanasema tutaungana, tutaungana. Mimi wakati nilizungumza na Omar Hassan ambaye kwa mapenzi ya Mungu atakuwa gavana wetu, nikaongea na huyu jamaa anaitwa Hamisi nikasema ya kwamba mimi nakuja hapa Likoni, na nikifika hapa Likoni najua kuna mahasla wa Likoni. Ni kweli si kweli? Nikawaambia wapange at least kina mama 400 wa wale wa chini hapa, lakini naambiwa na huyu bwana ya kwamba alijaribu kuandika 400 wakazidi. Sasa naambiwa ya kwamba wamefika karibu 1,000. Kwa sababu wamefika 1,000, mimi nitatoa shilingi milioni 2 wapatiwe hawa wafanye biashara yao, wainue biashara yao. Tunaelewana? Na nataka munisikize kwa makini. Hiyo milioni 2 ni pesa kidogo, sawa sawa. Mwaka ujao, nataka munisikize, mwaka ujao haitakuwa milioni 2. Mwaka ujao vile tunaweka pesa ya CDF milioni 120, mwaka ujao tunaweka pesa ya serikali milioni 120 ingine ya kupatia hawa wafanyabiashara wainue biashara yao, wasiingie kwa wasisumbuliwe na Fuliza, wasisumbuliwe na mashailo, biashara ya kila mtu, ndio tufukuze umaskini mashinani. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Nataka nirudie, nataka nirudie, nataka nirudie ndio msikie vizuri. Nimesema hivi, mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu, vile tunaweka pesa ya CDF ambayo inatumika kujenga shule, ambayo mnatumia kulipa basari, mwaka ujao tunaweka pesa ingine milioni 120 kwa fund ya mahasla ili kupatia mama mboga, bodaboda, wafanyabiashara wale wadogo wadogo pesa ya kuinua biashara yao, Bila ya kusumbuliwa na mashylock na bila ya kuweka kwa CRB na watu wa Fuliza. Nyinyi mmenielewa? Tuko pamoja? Nasikizeni watu wa Likoni. Mimi nikisimama hapa saa hizi, mimi ndio naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Mimi si wazimu, na mimi si mjinga, na mimi si mlevi. Naelewa ile kitu mimi ninasema, na ile mimi ninasema tutatimiza mwaka.